Mtu wa kwanza aliyekamatwa alifahamika kwa jina la Innocent Adam Chengula. Huyu ni mtu ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 23, ni Muhehe lakini mkazi wa Kigogo Luhanga, ambaye pamoja na mambo mengine amekamata kwa kujinasabisha kuwa yeye ni Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na anadaiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao na kutumia laini za simu zenye usajili usio na majina yake. Mtuhumiwa huyu amekuwa akiweka picha na majina ya Dr. Hassan Abbas katika maelezo ya ukurasa wake kwenye mtandao ya kijamii, yani profile, na kutuma ujumbe kwa watu mbalimbali akiwaomba wamtumie fedha kwa kutumia namba ya simu ambayo ameweka profile ya Dr. Abbas wakati akiwa anawadanganya hao wahusika. Baadhi ya maneno ambayo amekuwa akituma wakati wa mawasiliano baada ya kuweka profile ya Dr. Abbas ni kama: kaka, naomba niazime shilingi milioni 3 nitakurudishia. Mtuhumiwa huyu amekuwa akifanya mambo haya wakati mwingine akishirikiana na mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Tazara Alfani Mwambengo. Huyu ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa Ukonga, ambaye naye anatuhumiwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu kwamba Daktari Harrison Mwakyembe amefariki.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.